Naam, twende kwa Mbwana Ali Samatta ambaye jana alikuwa kwenye kiwango bora. Kwa nini tunasema Mbwana Samatta alikuwa kwenye kiwango bora? Ni kutokana na hizi takwimu. Dakika 90 hajafunga goli, sawa, lakini ametoa assist moja, shoot off target ni moja, na pia amefanya dribbling tatu zilizokamilika zilikuwa ni dribbling mbili. Amefanya touch 56 katika dakika 90 alizocheza, lakini pasi alizopiga ni 42 zilizokamilika ni 38, ni sawa sawa na asilimia 90, ya kati 4 ndio zilizopotea. Na katika key pass ametoa key pass mbili na zote zilienda kwa Simon Msuva. Simon Msuva katika hizo key pass mbili alienda kuitumia key pass moja ambayo ndio alikwenda kuibadilisha kuiconvert ikawa goal.
Moja.
Long ball amecheza long ball mipira minne na iliyopotea ni moja na zilizofika ni long ball mipira mitatu. Big chance ambayo amecreate ni moja, ndio hiyo kwa Simon Msuva ambaye alienda kutumika. Mapambano ya kuwania mpira ardhini amefanya mapambano 7 ya duel ya baina ya wachezaji wa Zambia, na katika hayo mapambano 5 ndo ameenda kuwini kuchukua mpira. Mapambano ya juu ni matatu na pambano moja ndo ambayo ameenda kuwini kucheza mpira wa juu. Kacheza foul moja, kachezewa foul tatu na clearance kafanya mbili. Simon Msuva dakika 90 amefunga goli moja, hakuwa na assist, kafanya touch 33, pasi alizopiga ni 25, zilizofika ni 19, zilizopotea ni pasi mbili. Key pass amepiga key pass moja, shoot on target ni moja, shoot blocked ni moja, jumla mashuti mawili hakuwa na shoot yoyote ambayo ni off target. Dribbling mbili, dribbling moja ndo ambayo ilikamilika, dribbling nyingine ndio ilipotea. Mapambano ya ardhini ya kuwania mpira ni mara 6 na alienda kufanikiwa mara 4 kunyang'anya mpira kutoka kwa mpinzani. Mapambano ya juu amefanya mara 4, lakini katika hayo yote ni pambano moja tu lililoweza kukamilika kuchukua mpira wa juu, na mapambano matatu ameenda kupoteza. Kachezewa foul 3. Huyo ndio Simon Msuva. Wakati Aishi Manula unaweza kusema kafanya save 3 kama nilivyokuambia, na katika hizo save 3 save ya inbox ilikuwa ni moja kati yake yeye, ile man to man na Paston Daka.
Yes.
Hiyo ndio unaweza kumsifu. Sasa kwingine ni kwa upande wa beki. Ni kweli jana hakuna beki aliyoenda kucheza vizuri kama Ibrahim Bacca.
Kama Ibrahim Hamad Bacca,
Yeah, lakini kwa upande mwingine katika siku ya jana ni beki Hussein Shabalala.
Hussein Shabalala
Jana alikuwa kwenye kiwango bora sana. Jana akafanya touch 102 kama beki. Touch 102 ambayo Bacca hana hiyo.
102.
Na ndio beki ambaye amefanya tackling nyingi, kafanya tackling 4. Mohamed Hussein Shabalala amefanya kazi kubwa sana. Kingine ambacho unaweza kumsifu ni kwamba ni uwezo wake. Licha kwamba ni mfupi, lakini kuna muda kwenye bato za juu pia alikuwa anaenda anaruka na amefanikiwa kuwini mara moja katika bato ya juu aliyoenda. Na kwa upande wa Bacca katika mipira ya juu amecheza mipira miwili, mpira mmoja tu ndo ambao amefeli. Lakini unamsemea Bakari Nondo Mwamnyeto katika mipira ya juu ambayo ameruka mara 3 hakufanikiwa kucheza mpira wa juu hata mmoja.
Jana Zimbwe Junior unajua alifanikiwa kutengeneza ile nafasi moja ambayo pengine ilikuwa ni ya dhahabu sana.
Naam.
Sijajua aliwaza nini kutaka kuweza kupiga ile cross iende mbali zaidi kwa Simon Msuva, wakati angepiga vipasi pale katikati alikuwepo Kibu Dennis, na ingekuwa ni nafasi ambayo Kibu Dennis alikuwa ana kazi rahisi tu kutapi ni mpira, kwa sababu mazingira kama yale golikipa alikuwa tayari ameshachagua engo moja, na yeye alikuwa anachagua tu kupiga engo ya faa ambayo ilikuwa ni kulia kwa golikipa Mulenga.
Kupiga cross nao. Na jana amejaribu kutoa cross 4, na katika cross 4 ni cross moja tu ndo ambayo imemfikia mlengwa husika.